Nikawa nadai talaka hivi, kwanza najiona mjinga sana. Yaani nilivyoidai talaka nimekuja kujiona mimi ni mtu mjinga. Ni kweli wataongea, watafanya nini, ila mimi siwezi kumwacha mume wangu. Yaani mume, uchungu wa mume aujuae mke. Kwa hiyo kama ni wewe mwanamke mwenzangu unaongea hivyo, bado hujajua.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali inayotokea mtaani. Leo bado tupo na Latifa. Huyu Latifa wengi sana mnamjua huyu dada. Siku mbili tatu tulipiga naye story juu ya ndoa yake, kuisha kwa ndoa yake. Akawa ameongea mengi mengi kidogo. Sasa tumekuja hapa kupiga naye tena story tujue mpaka sasa wamefikia wapi. Habari yako dada?
Salama, sijui za kwako.
Kwetu sisi poa kabisa.
Tunamshukuru Mungu wazima na tupo hai na tumekutana tena kwa mara nyingine.
Okay, mpaka sasa ni mambo gani yanaendelea?
Mambo yanayoendelea kwa sasa ni yale yale, hamna hata mapya. Ile isipokuwa mimi nimekuja leo kwa ajili ya kuongea tu na mume wangu. Kweli niliongea kwa hasira na kwa jazba, lakini mimi nataka haya mambo yaende yaishi, tusameheane.
Yaani sijaelewa wewe, kwani kosa lako ni nini mpaka unafika kusema unataka haya mambo yaende yaishi?
Mimi kosa sina, ila kuna siku mlinioji niliongea kwamba nataka hadi talaka yangu, lakini nimekaa nimejifikiria, nimeona kuwa kudai talaka sio halali. Kwanza haimpendezi Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hatakagi watu waachane. Na ndio maana nimekaa nimejifikiria, nimeona kwamba hii ni dhambi, sababu mimi ndo nimetangulia kuitaka talaka yangu. Mume wangu japokuwa anaongea huko ananinanga anafanya nini, ila sikumsikia akisema kwamba atanipa talaka. Kwa hiyo niliongea mimi na mimi ndo nataka kusema hivi, naomba mume wangu anisamehe na swala la talaka pia silihitaji.
Hii ni roho gani hiyo inayokuingia Latifa? Kwa sababu huyu jamaa tunakumbuka mwanzo kabisa ulipokuwa miguu yako kipindi kile imesumbua alikukimbia. Sasa hivi tena amekuja kutoka na huyo mama ambaye ni sawa na mama mkwe wako. Hii kwako ikoje hii? Mbona ni kama unatushangaza kidogo?
Ni kweli naweza nikawa nawashangaza, lakini pia nikawa nawafurahisha, afu pia nikawa nawasikitisha. Ila mimi nimesimama pa, mimi ni mimi Latifa, na mimi ndio nasema nahitaji msamaha wa mume wangu na talaka sihitaji, kwa sababu sisi ni wazazi. Mimi nimezaa naye mume wangu, sio kwamba tunakurupuka au hayo makosa alionifanyia. Unaweza ukashangaa saizi haya sawa, unaachana naye anakupa talaka, unaenda unapata mwanamume mwingine. Unaweza ukashangaa unakutana na maovu ya mwanamume mwingine tofauti hata na haya nilokuwa nimeyaepuka huko. Sasa kwa nini sivumilie tu? Kwa sababu haya yana mwisho, yataongeleka, tutayaongea kama kuna uwezekano mimi mume wangu turudiane. Sababu yule bibi haiwezekani yeye akaa chanzo mimi cha kufanya mimi ndoa yangu ivunjike. Ndio hicho tu mimi ninachotaka kusema.
Kwa vile unavyomuona, unaona ni kweli mmeo anaweza kawa na upendo kwako hata kidogo tu, kwamba nakupenda hata kidogo?
Mume wangu nipenda, ananipenda. Tena ananipenda na bado naona hata yale maneno anayoongea, na ndio maana kuna siku ile mlimuuliza kwamba nani, hebu tuambie madhaifu ya mke wako hata kidogo. Alishindwa mbona kuyataja?
Hiyo kweli ni kukupenda hiyo.
Ehe, ina maana ananipenda. Akamuuliza yule bibi, nimwambie, yule bibi akasema tuachane na hayo mambo, si na nini. Mimi nilijua pale labda atataja, atanizalilisha zaidi ya yale, lakini hakutaja. Alisema tu mambo mengine tuyaache. Kwa hiyo ina maana bado ananihitaji mume wangu.
Ni kwa kiasi gani unampenda mmeo?
Mume wangu mimi nampenda, tena nampenda vibaya mno. Yaani nampenda, sina mwanamume ambaye nampenda katika hii dunia kama yeye. Na ndio maana nimeamua kurudi katika vyombo vya habari na kukiri na makosa hayo kweli ya kumkarikia mwanamume sio vizuri. Mwanamume anahitaji kupetiwa petiwa, mwanamume anahitaji matunzo. Nitajitahidi kwa kweli kwa hilo.
Unatushangaza kidogo kwa haya aliyokufanyia. Kwani wewe aliyokufanyia kwanza unayachukuliaje?
Mimi nachukulia tu ni kawaida, kwa sababu kama ukiwa kama mwanadamu uliokamilika huwezi kukaa bila Kupata matatizo. Kwa katika matatizo ambayo yanampata kila mwanadamu, mi kwangu nachukulia ni jambo la kawaida. Na mimi haya yamenikuta na yatapita tu, yataisha na tutarudiana na mume wangu, tutaendelea na maisha yetu kama kawaida.
Haya ni sawa, kwa sababu nyinyi ndio mnaojuana zaidi. Labda tuje kwa upande wako mwenyewe. Hivi ni kwamba una njaa kiasi hicho ya ndoa, kiasi kwamba unaweza ukakaa tu hata sehemu ambayo inaonekana ni hatari kwako?
Mi sina njaa ya ndoa. Mwenye njaa ya ndoa ni yule ambaye hajaingia hata kwenye ndoa, kama yule bibi. Yule ndo ana njaa ya ndoa. Ila mi ndoa tayari ninayo. Yaani hapa nimeshiba ndoa, ninayo ndoa. Na ndio maana sitaki kuivunja ndoa yangu kwa mikono yangu mimi mwenyewe, nikaruhusu kidudu mtu aje aingilie kati ndoa yangu na mimi eti nikafurahia eti nikanadai talaka hivi. Kwanza najiona mjinga sana. Yaani nilivyoidai talaka nimekuja kujiona mimi ni mtu mjinga. Na ndio maana nimeona bora nionane na nyie, niongee. Mimi talaka tena sihitaji, na mume wangu lazima atarudi na maisha yetu yataendelea.
Watu mitandaoni wanasema we Latifa, huyo mwanaume achana naye, hakufai kabisa.
Ni kweli wataongea, watafanya nini, ila mimi siwezi kumwacha mume wangu. Yaani mume, uchungu wa mume aujuae mke. Kwa hiyo kama ni wewe mwanamke mwenzangu unaongea hivyo, bado hujajua. Mimi sijazoea kutangatanga na mwanaume huyu, kesho mwanaume huyu. Huyo ni mume wangu na ndio maana naongea, nahitaji kukiri mimi na yeye tuombane samahani, maisha yaendelee. Kuhangaika na mwanamume huyu kesho huyu sio fasheni. Ndio maana mimi nimeona niepukane na yote hayo, nimrudie tu mume wangu.
Haya ni sawa, na sisi tukipata nafasi ya kuongea naye tena tutamfikishia hizi taarifa zako kwamba sasa unaomba msamaha, na hata kama yeye anatazama ataona kwamba unaomba msamaha. Kuna kitu gani huyu jamaa special alichonacho? Kwa sababu kama ni kuhusu maisha, unasema ni wewe mwenyewe alikuwa anaishi kwako, wewe ndio ulikuwa unamsaidia.
Ni kweli, lakini ana mambo yake pia ya umuhimu akiwa kama baba, sababu nyumba bila baba haiwezi ikawa nyumba. Yaani japokuwa hata kama mimi vitu vingi labda napambania nini, lakini na yeye tayari ni baba. Baba anakuwa na heshima yake ndani ya nyumba. Na hata wewe mwanamke ukiwa umeolewa una mwanamume ndani ya nyumba, hata kama wewe mwanamume awe vipi, lakini tayari unaheshimika. Kwa hiyo ina maana mimi sasa hivi siheshimiki kutokana na nini? Haya mavuguvugu yaliyotokea na yanayoendelea. Hadi heshima yangu inaenda ikishuka. Kwa hiyo sitaji heshima yangu ishuke. Mimi kama mwanamke ambaye nimefunga ndoa na mume wangu, ndio maana naongea, nahitaji mimi na mume wangu tusameane ili aishe tuweze kuishi.
Yule jamaa nakumbuka mwisho mpaka alikupiga akakuumiza, lakini leo unasema bado unaye tu.
Kaniumiza tena sana, sio mara moja wala mara mbili. Lakini ndo mume wangu, ipo siku tu yataisha yote haya na atajua kabisa mimi ni mke wake, na hata kunipiga au kuniumiza, hata uniumiza tena tutaendelea. Hakuna jambo zuri linalotaka kupatikana likakosa sababu. Kwa hiyo huwezi jua mbeleni huko tutaishi vizuri.
Yaani kwamba hizi kukupiga hivi vipigo huwa unavivumilia kwa sababu unafikiria mwisho huyu jamaa atakuja kubadilika na atakuja kuwa mtu mwema.
Ndio. Atabadilika tu, kwani yeye ni nani labda ili asibadilike? Atabadilika.
Kwa muda mrefu umevumilia, matokeo yake ndo haya amekuja kukuletea bibi ndani ya nyumba. Hili alijakupa picha fulani kwamba huyu mtu ni kweli hafai?
Kweli nilisema hafai, ila yule bibi ni ibilisi. Yaani yule bibi ni jini kashikashi. Kwa hiyo kama jini kashikashi limeingia kwenye ndoa yetu, inabidi mimi mwenyewe nitafute mbinu ya kufanya lile jini kashikashi liweze kuondoka. Na maana mimi ninavyoongea hapa, ninavyoomba samahani, mume wangu leo na kesho kaona kule kapotea njia, anaona kabisa mimi kweli nilikuwa nimepotea njia kwa bibi mtu mzima kama huyu, bora nirudi wapi? Kwa mke wangu. Ndo anaporudi kwangu mimi nampokea, maisha mengine yanaendelea. Yule bibi atabakia ametayari, hana pa kwenda. Kwa aibu yake mama mtu mzima kashajizalilisha, kashajivua nguo, matokeo yake uso wake hajui hata uinamishie wapi. Mimi ni kijana na yule ni kijana. Kwa hiyo ina maana hata tukirudia, yaani kusema yeye ataishi naye milele yule sio kweli. Ipo siku tu, hata kama ni dawa amemwekea, amemfanyia nini, ipo siku tu atachoka.
Madawa
Mapenzi ya dawa sio mazuri. Ipo siku atachoka, atachuja, basi mwanamume atarudi tu kwangu, kwa sababu hata mamake mzazi yule mwanaume halipendi hilo swala.
Hivi mlivyo
Mama mkwe wangu mimi mwenyewe ninavyokuambia tuko naye pamoja na tunahangaikia pamoja. Na wala alipendi hilo swala la kusema kwamba mwanae akamuoe mtu mzima ambaye hata yeye mwenyewe kamzidi. Yeye mwenyewe alipendi, ila atafanyaje?
Ni jambo ambalo kidogo linatupa wasiwasi, hasa huu uamuzi wa ghafla uliofanya. Sisi leo tunapokuja hapa tulijua tunakuja kukuta tayari umepewa talaka yako. Matokeo yake ndo haya, unasema wewe hutaki kuachana na mmeo na utakoma naye. Hili kidogo linatushangaza.
Ni kweli hata lisiwashangaze kwa sababu kuachwa na kurudiana ni vitu vya kawaida katika ulimwengu wa maisha. Yaani hilo lisio kwamba eti ni jipya kwenu kwamba mnashangaa na maana mimi ndo nimeanza mambo haya. Ya kawaida, kwa sababu watu wanagombana na watu wanapatana. Kwa hiyo hata mimi nimekuja kuongea hapa, atakayeona mimi nimejizalilisha basi haya, ila mimi nataka kumsamehe mume wangu kwa moyo mmoja. Hapa ni kwake, akijisikia kurudi nyumbani muda wote na saa yoyote, mimi ni mke wake, tutasameheana, maisha mengine yataendelea. Ila yeye huyo bibi asikae akajidanganya kwamba huyo kijana ataishi naye milele. Hilo alipo. Ila mwisho wake atakuja tu kuumbuka mama mtu mzima, na wakati huo sisi tusharudiana, yeye anakuja kudhalilika. Kwa kweli namuonea huruma sana. Dawa zina mwisho.
Okay. Yule mama ni wewe ulianza kumwalika aje nyumbani kwako au alikuwa anakuja nyumbani tangu zamani?
Baada ya vile mimi nilivyomsamehe kuhusiana na yale matatizo yalikuwa yametokea ya mambo ya Salama. Nilivyomsamehe na kuhusu mimi nilivyomsamehe mpaka kurudi kwenye hali yake, yule mama tukawa kama ndugu. Tukaambiana kabisa tuwe kama nini ndugu. Mimi nikitaka kuja kwako nije, wewe ukitaka kuja kwangu uje. Lakini yule mama sasa ilivyoanza ikawa kama vile yani eka eka. Kila siku enda kwa Mungu, yani kama mtu alikuwa na jambo lake analitafuta.
Nakuja nyumbani.
Kila siku nikamkataza, nikamwambia je mama, mara nyingine hamjaamka hata kitandani kashafika. Nikamwambia mama mimi sitaki mazoea hayo. Baadaye hivyo hivyo ikaendelea mpaka siku hiyo sasa ndo nikamwambia kabisa, amefika mlangoni kwangu anagonga, nikamrudishia mlangoni. Nikamwambia bwana ondoka. Mimi sikutaki, kwa nini wewe sio mtu wa kuelewa? Wewe mtu unaelekezwa kitu basi uwe muelewa. Wewe uelewi unachotaka wewe nini? Matokeo yake ndo narudi kwenye mambo yangu na kuja kumfumania live, ndo namkuta ndani mule kama siku zile nilivyorudi nimemkuta. Ndo bifu letu lilipoanzia hapo na mpaka saa hizi yeye ndo kamchukua huyo mwanamume anaishi naye, mimi sikatai. Kweli najizalilisha na naongea kwa uchungu kwa sababu mimi yule ni kwa mume wangu.
Pole sana dada.
Asante.
Unajilaumu kumkaribisha yule mama nyumbani. Labda hujawahi kufikiria kabla kwamba kukaribisha karibisha hawa wanawake nyumbani wanaweza kukuharibia ndoa, kumwaga upupu kama huu uliotokea temu hii kwako.
Sijawahi kufikiria hilo, hasa kwa watu wa karibu ambao mnaheshimiana. Ila kwa hili leo nikuta nimeshajifunza. Yaani mimi tena kuja kumkaribisha tu mtu ndani kwangu tu haraka haraka hivi from nowhere, yani simjui wala nini, itakuwa ngumu. Yaani nimeshajifunza na nimeshapata kitu mpaka dakika hii. Na pia nawaambia pia wanawake wenzangu, sio tunakuwa tuna mashoga alafu shoga yako kaja tukagonga mlango wewe karibu ndani, ile ndio inakuja kutukosti. Ndio mambo yenyewe kama haya. Sasa huyo sio shoga ambaye mnalingana naye, huyu mama mtu mzima na kanizidi na kaja kunifanyia kitendo kama hichi. Je, kwa sisi wasichana? Kwa hiyo inabidi tujifunze kwenye haya. Wanaume hawana nani imani ya kusema umwamini mume wangu mimi hawezi kufanya kitu kama hichi. Ndio matokeo yake ndo kama haya unakuja kuona kama una moyo unakufa na pressure. Tena mimi na moyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana nipo hapa mpaka leo, hata nikiojiwa naongea hivyo. Lakini mwingine hana moyo hata kukaa chini kuhojiwa akaongea vitu kama hivi hawezi.
Okay. Labda sasa unafanyaje kwa ajili ya kumwomba msamaha? Hapa ndio kwenye vyombo vya habari umeongea, utamfuata live kwa sababu mama naye alisema anakaa kidete kama vipi yule jamaa akupe talaka yako.
Yeye akae kidete tu, ila talaka mimi sipewi na talaka mimi siitaki. Na nielewa, sitaki talaka wala sitapewa talaka kama yeye anavyodhani.
Utaki talaka.
Na kuhusu yeye kama anasema hivyo kwamba mimi nitapewa talaka, akae alisahau hilo. Ila tu ninachotaka kumwambia kwamba huyo sio mwanamume yeye wa kwake wa kudumu naye. Mume wake kamwacha huko kijijini, yeye ni bora tu arudi mapema kabla hajaingia aibu.
Sababu kunakoelekea ataingia aibu ambayo ye mwenyewe sijui hata wapi ataweka uso wake.
Kweli hujui hata wapi ataweka uso wake. Basi wakati tunaelekea elekea mwishoni, tupe maneno kidogo, hasa umwambie huyu mmeo. Mmeo unamwambia maneno gani?
Namwambia mume wangu, mimi ni mkeo, tumetoka mbali, kumbuka tulikotoka. Tulikotoka ni mbali, mimi na wewe. Kwa hiyo naomba uyasamee yote nilokosea, na mimi pale nilipokosea nitajirekebisha. Naomba ufute tofauti zetu ili tuweze kuendelea na maisha yetu kama zamani. Na kuomba mume wangu nisamee, na hiyo talaka unaosema unataka kunipa, hebu ifute akilini mwako. Mume wangu nakuomba, narudia tena, mume wangu Hassan, nakuomba nisamee. Yaani mimi ni ombi langu la mwisho ni hilo tu, mimi nahitaji samani yake basi ili maisha yetu yaweze kuendelea kama zamani.
Kama alivyokuwa mwanzo.
Yaani ndio ninachokitaka mimi.
Hujafikiria labda kupata mwanaume mwingine mkajenga maisha mwanaume kidogo mwenye akili?
Kwa sasa mimi sihitaji mwanamume mwingine na wala sipo tayari kwa ajili ya mwanamume mwingine. Mimi niko kwa ajili yake na yeye yuko kwa ajili yangu. Na ndio maana naomba samani hiyo.
Naomba ndio samani. Kosa lako kubwa ni nini mpaka unasema kweli unaomba samani?
Makosa yangu mengi hadi yeye mwenyewe kashayataja. Hamna hata kosa la maana.
Unachosema hujui kupika chai.
Labda, lakini mimi kutokujua kupika uongo, mimi kupika najua. Naweza kupika, ila tu unajua mtu tayari ukishakuwa umeshalogwa, unaweza kaongea maneno ambayo sio. Kupika mimi naweza, kila kitu namfanyia. Ila isipokuwa yeye tayari kashalogwa, ndio maana anajikuta anaongea maneno ambayo nini? Sio. Basi mume wangu hata siku kusema unaojua, ongea maneno ambayo yanaendana basi na vitu ambavyo nilikuwa nakufanyia. Usizidishe chumvi ili mradi tu kutafuta kiki. Ongea maneno ambayo mimi kweli nilikuwa nakufanyia kutoka moyo. Nadhani hata unayoongea nafsi na yeye kuna saa inakusuta. Sababu unayoongea ni ya uongo. Hayana ukweli wowote. Ila kwa sababu unaongea kwa kutafuta kiki na huyo bibi, haina shida. Mimi yote haya naweka pembeni, naomba tu mume wangu tusameheane, maisha mengine yaendelee.
Okay. Sawa kabisa kwa hayo unayoongea. Sasa kuna watu wamekuwa wakifuatilia sana mtandaoni mpaka wamekuwa mashabiki wako. Neno moja basi kwa mashabiki wako.
Mimi ninachosema kwa mashabiki wangu, naomba muendelee kuifuatilia hii story kwa sababu ni story ya ukweli na sio kiki. Ni kweli mimi amenitokea Latifa. Kwa hiyo mashabiki wangu naomba muendelee kuniangalia mpaka hapo hatima ya story yangu itakapofikia mwisho. Ni hilo tu.
Mikasa mingi sana umekuwa unapitia.
Mingi mno.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi. Kama tembelea channel hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.